Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya klabu ya soka ya Yanga juzi kumtambulisha kiungo mshambuliaji matata mwenye kasi na uwezo mkubwa wa kukokota mipira kutoka Ghana, namzungumzia Bernard Morrison mwenye umri wa miaka 26, hatimaye leo ametua nchini Tanzania akitokea nchini Ghana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Baada ya kutua alisema maneno haya hapa.
I am Bernard Morrison. I've arrived in Dar es Salaam. I'm here to help young Africans to achieve some good things in football here. We're not here to waste their money, we're here to help them do good things here. Thank you.
Tukumbuke Morrison amewahi kuzichezea DC Motema Pembe ya DR Congo, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, AS Vita ya DR Congo, Ashanti Gold na Hearts of Lions ambazo zote ni za Ghana. Kwa update mbalimbali endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.